Arudi tu nyuma. Arudi tu. Rudi hivi. Brian, Brian. Mwambie arudi hivi.
Gategi hoye! Gategi hoye! Gategi hoye! Fire si fire! Ni noma si noma! Ukaiba kwe, ukaiba kwe, ukaiba kwe. Kujeni karibu, kujeni karibu namna hii, namna hii. Kujeni karibu. Ukaiba kwe, ukaiba kwe. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Kujeni karibu hapa tubonge dakika kidogo tu, hatutakaa sana. Hey, ni nyinyi mnakujanga kwa wingi hivi? Mumekuja mambo ya barabara, mumekuja kuona fireman. Ni leo si leo, ni leo si leo, ni sasa si sasa. Na msema kesho, na msema kesho. Hapa mnasemaje jameni? Hapa mnasemaje? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Salala. Nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Wacha nione two term, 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 two term. Hey, hey. Bas, mimi nimefika hapa nikaongea na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Mary Maingi, nikamwambia nikitoka huku nyumbani Meru nitasimama hapa kidogo. Pia nimesimama pale Embu, nikasema leo nitasimama hapa ndio niangalie hii barabara yetu imefika wapi, kwa sababu kama mnavyojua barabara yetu ilikuwa imekwama kwa muda kwa sababu uchumi ulikuwa na matatizo. Wakati tumeingia kwa ofisi, uchumi ulikuwa na matatizo kwa sababu ya ugonjwa wa corona, ile ugonjwa ya 2020 2021 ambayo ilisababisha biashara zote Kenya zisimame. Hatukuwa tunafanya biashara, matatu zikasimama. Hiyo corona iliharibu uchumi wa Kenya pakubwa, na ndio umeona imechukua muda kidogo kwanza kutafuta jinsi ya kupunguza bei ya fertilizer ambayo ilikuwa 7,000 tukaleta 2500. Tukahakikisha ya kwamba pia ile bei ambayo ilikuwa inapanda kila siku ya unga tumeidhibiti, kwa sababu ilikuwa inapanda kila siku 240, 250, 260, tukateremsha. Petroli pia ilikuwa inapanda kila siku. Siku hizi tunapunguza kila mwezi, tunatangaza kupungua kwa petroli. Hata last week tumepunguza petroli kwa shilingi 4 kwa lita. Punguza bei ya unga. Sio ati tumemalizana nayo bado, lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, ndio umeona tumetafuta pesa. Wakimaliza every 3 kilometers wanaleta invoice, tunawalipa. Wakimaliza wanaleta invoice, tunawalipa. We have enough money to the contractor of this road ndio atumalizie barabara yetu haraka. Mimi nimeongea na contractor hapa, amenieleza atafanya spidi, lakini mimi Amen. Kwa hivyo nikimaliza 2-3 weeks mimi napitia hapa. 2-3 weeks mimi napitia hapa. Ndio hii barabara iishe haraka, wananchi waitumie. Hii barabara yetu inatoka kule PI, inakuja Kihumbu, inapitia Murindoko, inakuja Kihumbu, inakuja Marurumo, niguo kana tiguo, inapitia Ndindiruku, Marurumo, Gategi, Gatwiri, Kiandegwa, inaenda mpaka Mutithi White Rose. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii barabara yetu ambayo tunajenga inatokelea kule PI, inakuja Murindoku, inatoka Murindoko, inakuja Kiumbu, inatoka Kiumbu, inakuja Ndindiruku, inatoka Ndindiruku, inakuja Marurumo, inatoka Marurumo, inakuja hapa kwetu Gategi, inatoka Gategi, inaenda Gatwiri, inatoka Gatwiri, inaenda Kiandegwa, Gatwiri, Kiandegwa mpaka pale White Rose pale Mutithi. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Nyinyi mmesikia, naelewa barabara zetu. Na mimi nikiwa katika nafasi hii ambayo niko nayo, kazi yangu ni kutetea miradi yetu ya maendeleo. Serikali itoe pesa, mimi nifuatilie hiyo miradi ikamilike haraka. Hatutaki wakati wa kampeni kukuja kupiga siasa hapa kama hii barabara. Na mimi nataka niseme hivi, that is the work of a leader. Mimi nataka kuwahimiza wale wengine ambaye ni viongozi tushindane mashindano ya nani anafanya kazi zaidi, ya kuleta kimbelembele, ya kujipiga kifua. Hiyo sio siasa iko na maana. Siasa ile iko na maana ni nani anasukuma barabara zaidi, ni nani anasukuma stima zaidi. Ikifika wakati wa kampeni, tukifika hapa na rais, mtatuuliza maswali. Ni kweli si kweli? Si mtatuuliza maswali? Si siku ya kampeni inafika? Si siku ya kampeni, siku ya mtihani? Sasa mimi sitaki kuanguka mtihani. Mimi sio mtu ya kuanguka mtihani. Nafanya bidii tukamilike barabara, tuweke maji, tuweke fire. Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Na mimi ndamwirire kirauni kirija gwa kiri kiongo kia wanthe ni vati. Sijui kama mnaelewa hiyo lugha. Kirauni kirija wa kiri ba, kirauni kirija wa kiri ku akia wanthe, ekia wanthe ni vati. Kwa hivyo saa hii nikiwa kwa kiti ndio saa ya kushughulikia watu ya Mwea, watu ya Kirinyaga, sio kungojea ati nikitoka kwa kazi ndio najifanya mimi ni mtetezi wenu. Mimi nawatetea saa hii nikiwa kwa kiti, kwa sababu saa hii ndio niko na nguvu ya kuleta barabara ya lami, ya kuleta stima, ya kuleta maji. When I'm out of office I cannot help you. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? There is a difference between talkers and workers. Watu wa kuongea ni wengi, kuongea ni rahisi, lakini kazi ni ngumu na ni watu wachache wanawezana na kazi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo mimi niko busy. I am busy every day working for the people of Kenya, working for the people of Kirinyaga, working for the people of Mount Kenya and Kenya, because I know the question I'll be asked during campaigns. Nitaulizwa umelipa madeni ya contractor na tuko na pesa ya kuwalipa mpaka wakamilishe hii barabara, na kama kuna barabara zingine Kama kuna barabara zingine ambazo hazijawekwa lami, muniambie. Ni huyu Mary Mainge na mimi tutaenda tusukume, tuende mpaka kwa rais, ile barabara haijapatikana ipatikane. Mnajua ya kwamba mko na majirani hapa wa Embu County. Mimi nimetoka huko kwa sababu iko barabara tunasukuma inatoka pale kunaitwa Gashoka Junction, inakuja Gachuriri, inakuja mpaka hapa, inakuja hapa Kiumbuini. Sijui kama tunaelewana. Hiyo barabara watashikanisha na hii ndio watokelezea kule Mutithi, watu ya Mbeere South hapa Embu. Vile vile kuna barabara ingine tunasukuma ya kutoka kule PI kwenda Mashanga, na tutaiteremsha pia isaidie watu ya Mwea, watu ya Kirinyaga na watu ya Mbeere South kule Embu County. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mumesikia niko na network, mmesikia naelewa geography. Niendelee namna hiyo, nikazane, tuongeze barabara za lami huku, tuongeze maji huku, tuongeze stima huku. Wangapi wanasema tuongelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Mwisho kabisa, mwisho kabisa, mimi nataka kuwasihi wale ambao wanaleta siasa huku, msilete siasa nisha wananchi ama siasa ya vita. Sisi watu wa sehemu hii ya Mount Kenya, sisi ni wafanyikazi, sisi ni watu ya bidii. Siasa yetu tunafanyanga kwa amani, kwa sababu siasa sio adui. Siasa ikipita tutabaki tukiwa majirani na tukiwa watu ya eneo hili. Ni kweli si kweli? Nyinyi mnataka tupigane wenyewe kwa wenyewe? Mnataka tuchomanie manyumba? Mnataka tuchome masupermarket yetu? Wale viongozi ambao wameleta siasa ya vurugu hapa, wewe kiongozi upate kura. Wewe kama kiongozi kuja na rekodi yako, tuambie ulifanya nini ukiwa kwa kiti, tuambie unafanya nini saa hii, tuambie utafanya nini kesho, na kuwachochea kwa sababu ya siasa yako na mimi. Sisi viongozi, kura ikipita hatuwezi kuchafua hii sehemu kwa sababu wananchi watabaki wakiwa. Niseme nisiseme? Nimukwenda thayu, murenda thayu, murenda thayu. Mimi nimefuatilia siasa sehemu hii mwaka mingi. Tulikuwa na Rais Mzee Kenyatta, tulikuwa na Rais Mzee Mwai Kibaki, tulikuwa na Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna hata siku moja hao viongozi wakubwa wetu walitufundisha mambo ya kupiganisha wananchi. Walikuwa wanatuambia mtu akule jasho yake kama kiongozi, akazane alete maendeleo, alafu akuja aombe kura. Lakini juzi nimeona kuna tabia imeingia hapa kwetu Mlima Kenya, tabia ya vita, tabia ya kuvuruganisha wananchi, ati kuchochea wananchi wapigane, watu ambao tumeishi kwa umoja kwa siku mingi, kuchoma biashara zetu, kufunga mabarabara. Hiyo siasa ikome na ikome mara moja. Takubali siasa ya kuleta vurugu katika wananchi wetu wa Mount Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nimesema nikikaakaa mimi narudi hapa, nikikaakaa mimi narudi hapa, hata bila appointment. Kwani nikipitia hapa bila appointment iko makosa? Si mimi ni mtu ya area hii? Hata nikitoka Meru nipitia hapa nisimame hapa iko makosa? Kuna mtu wa kuniuliza swali? Nikuje nisikuje? Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Wangapi wanasema tuwe tunarudi kila siku, tuwe tunarudi kila siku? Bas, kwa hivyo mimi nashukuru sana. Wacha tusalimiwe sasa na mbunge wetu Mheshimiwa Mary Mainge, atusalamia aseme jambo. Mama ni fire si fire? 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 Mama wa kazi ni fire si fire? Mary Mainge ni fire si fire? Mary Mainge ni fire si fire?
Wacha nione salamu ya Mary Maingi, salamu ya Mary Maingi, salamu ya Mary Maingi, salamu ya Mary Maingi. Ako wapi mheshimiwa aseme jambo? Mfanyie mahali pazuri asimame aonekane. You need some
Harambee! Harambee!
Oh, ndio huyo.
Tutam! Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Tutam! Wacha nione tutam ya Profesa Kithure Kindiki. Wacha nione tutam ya Rais William Ruto. Tutam ya Mheshimiwa Mary Maingi. Asanteni sana. Asante sana Bwana Deputy President kwa kuja hapa kwetu, na uko karibu wakati wowote. Ukienda Tharaka unaweza pitia hapa anytime. Na nataka nikuhakikishie sisi sio watu wa matusi. Watu wa Mwea sisi ni watu wa amani. Hatutaki kiherehere, tunataka kazi bila kelele. Wagani wanasema kazi bila kelele, kazi bila. Sisi sio watu wa kiherehere, sisi tunataka tu maendeleo, tunataka kazi. Na nataka nikushukuru sana Deputy President mkiwa na rais. Kwa muda mrefu hii constituency ya Mwea tumekuwa tumeachiliwa sana. Tunaona hii barabara ikiwa na rami for the first time, tunaona rami hapa. Nikwambie contractor wa ile barabara ingine imetoka Kioria, Karira, Muthigiti. Contractor ako site ameanza kujenga daraja ya Karira. Hapo kwa hiyo daraja, Bwana Deputy President, watu wengi sana wameanguka kwa hiyo mto. That bridge serves our level 6, our only level 6 hospital called Our Lady of Lourdes. Na wakiwa wamekuwa wakiniuliza hiyo daraja tutafix lini? Sasa tumefix. Kila mtu akija kufanya siasa, wale walioko mbele yangu, mbele ya hii regime, wamekuwa wakifanya siasa na hizo barabara na hiyo daraja. Saa hii hiyo daraja iko na rami na daraja tumeanza kufix. Tulianza last week. Kuna barabara ingine nilikuwa nimemwitisha Mheshimiwa Rais, ile barabara tunaitanga barabara Kisirani, imetoka Kutus, imepitia Kiorugare, inaenda Kembembe, inaenda Kajiji, inaenda Togonye na inaenda mpaka PI. Hiyo pia contractor ako site, na hii ingine contractor ako site. Na warudishia shukran sana, na zile hatujaweka lami, najua pia hizo tutaweka lami. Mheshimiwa Naibu, najua transformer ya Gatwiri, watu wa Gatwiri mko hapa, ni hiyo transformer nimesema lazima mrudishiwe, na tukarudisha this morning. Nilikuwa nimesema sitakuja hapa kama Gatwiri hamtaweka. Imekuja haijakuja, imewekwa haijawekwa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hapa Marurumo tuko na expansion project ya 500 acres ya mpungu. Tunakuuliza utupatie just 80 million ndio tuweze kukamilisha hiyo expansion project ya Marurumo ya 500 acres. Ukitusaidia na kuline up canals kidogo tu, kwa sababu shida yetu hapa Mwea ni maji ya kukuza mpunga, si ndio? Please tupatie lining ya canals ndio maji iache kupotea na tuache kupigania maji, ndio tuongezee mpunga kwa mashamba yetu. Tuko na on farm roads, Mheshimiwa Rais. On farm roads tuko na hapa Wamumu, ndio tuone tukisonga na huko mbele. Ukianza na 200 300 kilometers za on farm roads, hizo zingine.
ndio tuweze kuconnect mali inaitwa Mbengoine, mali inaitwa Getovoto, ndio tuweze kuongezea stima ya Gatwiri na huko. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru. Saa hii tuko na Huduma Center. Tuko na Huduma Center na nakuuliza with all due respect, unipatie ICT hub ya hii ward ya Wamumu. This is the only ward sina ICT center. Ukinipatia 20 million, hawa vijana wangu hawa nitawajengea Huduma Center. Morubara yote ni tarmac, na next time kuja ufanye inspection Wang'uru Town, tuko na tarmac inaendelea. Mheshimiwa Rais, hawa watu wangu wote ukiwaona hivi, hawa watu ni watu wa two term na hatutaki kiherehere. Nataka muniambie, sisi tuna Mheshimiwa Kithure Kindiki kama deputy president, si ndio? Ndio 2032 tumpeleke hapo mbele akuwe president wa hii country. Nionyeshe ni wagani wanashikilia Profesa Kithure Kindiki. Nataka niseme wale wanamezea kiti ya deputy president mate, hiyo kiti is not vacant. Hiyo kiti ni ya Mheshimiwa Kithure Kindiki mpaka 2032. Wapiganie kiti ya naibu wa rais 2032 kwa sababu Profesa Kindiki atachukua ya president, watakuwa naibu wa rais wake akiwa rais. Profesa Kindiki ni fire, si fire. Tunamshikilia, hatumshikilii? Huyu ni mtoto wetu. Nipeni two term ya Profesa Kindiki. Ni fire, si fire. Asanteni sana na Profesa Kindiki, asante sana.
Huyu mheshimiwa MCA ni fire si fire? Patia MCA mic. Haraka, sema jambo mheshimiwa. Huyu hata tumetoka naye mahali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Two term.
Two term.
Two term.
Two term.
Two term.
Two term.
Four term ya profesa. Four term ya profesa. Asante sana profesa. Mimi naitwa Job Itumo, mimi ndiye MC wa pande hii ambao iko Embu County. Profesa, ile naomba mambo maine. Profesa, ile naomba tuko na police post iko hapa kwetu hapa Gategi. Profesa, hii police post imekaa hapa zaidi ya miaka 15 na hii town ikakuwa inakuwa mingi sana. Naomba hii police post iko hapa Gategi iwe promoted to a police station. Ya pili, profesa, pande hii ya Eastern ambao ni hizi shamba zao miaka zaidi ya 47 years hawajapata title deed, profesa. Hii wakati uko na hii serikali ambayo umetuongoza ukiwa deputy president wetu, na unaona hii town hapa ni town kubwa sana. Naomba tuongee na contractor atuwekee hizi road za town is the 1.5 kilometers, watuwekee lami hapa Gategi. Mungu atubariki sana. Kindiki ni fire, si fire. Kindiki ni fire, si fire.
Fire. Fire.
Ruto ni fire, si fire. Asante sana.
Fire. Thank you very much. Gategi hoye. Gategi hoye. Gategi hoye. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo line, tuendelee na hiyo line? Bas. Mheshimiwa, hapa ni kwako. Sema tu dakika moja, sema 1 second.
Asante, Your Excellency. Watu wa Gategi oye! Watu wa Gategi oye! Wacha eh? Wacha. Deputy President ni bwekse, ni bwekse ama si bwekse? Ni fire si fire? Huyu jamaa anatafutia barabara, anatafutia maji, anatafutia stima. Mtampenda, mtampenda?
Your Excellency, wa Wamumu Ward, Wamumu Ward is on this side, na hii barabara mnatengeneza hapa na the President of Kenya inaingia kwangu, na tunashukuru sana kwa sababu this is the only ward in Kirinyaga yenye haina town. Saa hii najua itapata town. Kuna barabara Halo? Kuna barabara moja inaitwa Mathigu Road hapa, 2 kilometers na imeachwa bila tarmac. Naomba utuwekee hiyo.
Sawa.
Haya, kuna kengine pale kutoka kwa hii barabara kanaenda Kiamanyeki. Na president alijenga barabara through our MP. Kuna daraja iko hapo na tunaomba hiyo barabara ikuwe tarmac ndio iconnect watu wa Siagine kwenda pahali kunaitwa town ya Ngurubani.
Sawa. Thank you very much. Very good. Wewe mheshimiwa uniandikie hiyo barabara. Hiyo ya 2 kilometers
Nitaiandika 2 kilometers Mathigu Road, ingine ya Siagine to Kiamanyeki to Ngurubani Road, na iko na daraja already mumejenga
Mathigo. Siagine, Kiamanyeki to Ngurubani.
Ngurubani town.
Rudia tena.
Siagine, Kiamanyeki, Ngurubani Road, na iko na daraja mumejenga ya pesa mingi sana.
Siagine, Kiamanyeki, Ngurubani. Bas. Sawa, hiyo inatosha sasa.
Aya, ng'ang'ana na hiyo, lakini naomba tafadhali, security hapa si mbaya sana, lakini niko na askari walitengenezewa police station hapa, wako na askari wachache sana.
Wacha nikang'ang'ane na hiyo. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Mheshimiwa amesema tu upgrade hii kuwe police station.
Ya upgrade sio hii, pande hii ni Eastern, pande hii ni Central.
Ingine hii inaitwaje?
Hawana gari, kunaitwa Siagine Police Station.
Inaitwa Siagine.
Nilinunua pikipiki, Your Excellency, ndio askari waweze kutoka huko kwenda Marurumo huko chini.
Bas. Yeah. Sawa.
Kuna stima, our MP amesahau, lakini najua ni mambo alikuwa na mingi sana. Kuna stima hapa inaitangwa Motithi, Matithine, Bengoine, all the strip kwenda Marurumo mpaka Gitoboto. Hawana stima. Your Excellency, niwekee hiyo stima na mimi nitafurahia kwa sababu rural electrification iko.
Sawa. Asante.
Your Excellency, namalizia, lakini sisahau watu wa hapa wanakulanga mchele. Na sasa hii mchele tukilima hizi mambarabara hakuna mtu anatengeneza.
Mheshimiwa amesema.
Tukiuliza NIB wanasema si yao. Tukiuliza NIB wanasema si yao. Mimi nikiuliza na wananchi nawaambia kaunti hawezi tengeneza hizo barabara. Tafadhali ukitengeneza hizo barabara zinaitwa on farm roads, kule mashamba ya mchele.
Haya.
Na join.
Wapi makofi ya mheshimiwa, makofi ya mheshimiwa, makofi ya mheshimiwa, makofi. Asante sana. Gategi hoi. Gategi fire. Gategi hoi. Gategi fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Bas, mimi nimetoka hapa na madeni mengi. Wacha niende nikajikakamue kwa sababu hiyo ndio ilikuwa imenileta hapa. Nione barabara na muniambie ni kitu ingine gani mungetaka itengenezwe ama namna gani? Kirauni kireya wakireko. Kirauni kireya wakireko. Akia wambe. Akia wambe. Ibo kwenda turira kirauni kire kiongo. Kana murenda wetera kigwende gituike bati. Wangapi wanasema kirauni kire ya wakire kiongo kire kiongo kire kiongo kire kiongo? Bas, kwa hivyo hiyo mambo yote Mheshimiwa Mary Maingi amesema na waheshimiwa wawili Weche na mheshimiwa huyu mwingine Itumo. Sasa mimi naenda kukazana nayo, siwezi shindwa. Siwezi shindwa, mimi ni deputy president wa Kenya, siwezi shindwa. Ile mambo hakuna barabara, mahali wamesema barabara sijui kilomita 2, sijui hapa town kilomita 1.5. Sasa mimi nitatafuta barabara mrefu alafu nishindwe na kilomita 2? Nitashindwa na kilomita 2 ama kilomita 1.5? Hapana, siwezi shindwa. Ala. So vile vile stima, nimesikia watu wa Gatwiri hakuna stima, watu ya sehemu hii yote hawana stima. Mheshimiwa Mary Maingi wakishirikiana na the two MCAs, munifanyie list ya vijiji vyote ambavyo havina stima. Mimi naenda kutafuta pesa ya stima tuwekee wananchi stima. Jameni, niweke stima ama nikae? Niweke stima? Kirauni kile ya wakiriko, kirauni kile ya wakiriko, Ekea wande, ekea wande ni mabati. So vile vile nimesikia mambo ya maji, mambo ya title deed, mambo ya daraja, na mimi vile nimesema barabara zile tumefufua hapa Kirinyaga ni nyingi. So I'll be coming often, mara kwa mara nitakuwa nakuja kuangalia. Kuna hiyo mheshimiwa ametaja hiyo sehemu ya Kimbimbi Kajiji, hiyo sehemu Karira, hiyo ni barabara ingine. After one week nakuja kuangalia. Nasikia hata kuna daraja ingine hapa iko slow hapo Kiombo. Mimi nafukuza ule mtu ako hapo ako slow, tupatie huyu contractor hiyo daraja ya Kiomboini. Vile vile daraja ya Karira inaendelea na barabara zingine hapa Mwea, kule Ndia, kule Gichugu na hata kule Kirinyaga Central. Ni fire si fire, ni noma si noma. Bas, mimi naomba mnipatie ruhusa niende Nyeri na baadaye niende Murang'a, baadaye niende Kiambu. Leo ni leo, msema kesho. Si tutaonana next week? Si tutaonana next week Mungu akipenda. Bas, munipatie ruhusa na Mary. Huyu Mary. Ngoja, ngoja, ngoja. Mary. Mheshimiwa Mary, inuka hapo kidogo. Huyu mheshimiwa ni fire si fire? Mama ni fire si fire? Mama ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Mheshimiwa Mary Maingi. Wewe mheshimiwa, wewe uko hapa kila siku. Si namna hiyo? Si uko na hao watu kila siku? Mimi ndio nimepitia leo, lakini narudi next week. Sasa leo kwa sababu wewe unakuwa hapa kila siku, mimi nataka uniruhusu nikitoka hapa, hata wewe unaweza ondoka, nitawacha watu yangu ya ofisi hapa ndio muwapatie ruhusa ya kwenda nyumbani. Mumesikia vile nimesema? Si mheshimiwa ako na sisi kila siku? Mimi ndio nimepitia leo. Mgeni njoo. Mgeni njoo. Mgeni njoo. Mgeni njoo. Mumeshika network. Mumeshika hiyo network. Kamuthomaga ire mbacani. Kamuthomaga marua mari mbacani. Mumeshika hiyo network. Mumeshika hiyo network. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ni fire si fire? Wangapi wameelewa tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Iko makosa nikiacha salamu hapa? Kuna mtu analalamika? Deputy Rais akiwacha salamu hapa kwa watu wake, kuna mtu analalamika? Mnataka salamu ya Deputy Rais ibaki hapa na watu yangu ya ofisi, mukae tu hapa namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Wacha nione wala nasema salamu ya naibu wa rais, salamu ya hey, yes. Na mimi nataka kujua complainant ni nani? Nani analalamika? Iko mtu analalamika? Unajua kuna viongozi wengi wakubwa wanakuja wanapiga story, wanapiga story, wananchi wako wajua, wananchi wanachomeka, wanamaliza wanaenda. Eh? Eh? Waambie fireman hapendangi hiyo maneno. Si fireman lazima namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Wacha nione wale wanasema salamu, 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 salamu. Nikisema harambee mnasema mnanituma kwa Rais William Ruto, mnanituma kwa rais wetu, mnanituma kwa kiongozi wetu mwenye ametupatia pesa tukajenga hii barabara, mwenye tunaenda kuchukua pesa ya stima tulete hapa, nimsalamie nikimuona. Kweli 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 kweli. Wacha nione wale wanasema tusalamie rais. Na akiniuliza watu wa Gategi wanasemaje, nimwambiaje? Akiniuliza watu wa Gategi wanasemaje, nimwambie? Nimwambiaje? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term. Mnataka turudi na yeye hapa? Turudi na rais? Turudi na rais? Wangapi wanasema turudi na Rais William Ruto?
Na mimi mambo yangu mnasema aje? Mnasemaje mambo yangu mimi? Eh? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati 4 term? Ati 4? Ati 4 term? Yaani mara nne. Mara nne. 2 plus 2. Mara nne. Muko kwa 4 term? Muko kwa 4 term? Wacha nione wale anasema 4 term, 4 term, 4 term, 4 term. Bas, so Mungu awabariki. Ngai amwĩke wega na mũtigwe na thayũ. Thank you mũno, nĩtũkuonana next week God willing. Ni fire si fire, ni noma si noma. Bas, iko watu yangu ya ofisi watabaki hapa, watafanya matangazo maalum. Matangazo, matangazo, matangazo. Na mwenye analalamika nyinyi awache kulalamika kwa magazeti. Iko makosa gani kuleta salamu hapa? Wacha nione salamu ya mwisho, salamu ya mwisho, salamu ya mwisho.
Twende kimoja tushikane. Ndio hao, ndio hao, ndio hao. Wamefika. Wamefika.